Bwana, mimi naitwa Jimmy Kindoki. Leo nataka niwaambie mambo matatu yatakayoenda kupelekea Young Africans Sports Club kuibuka mshindi kwenye mechi yetu ya tarehe 5 siku ya Jumapili dhidi ya mtani wetu, mechi ya dabi. Si umeelewa? Kitu cha kwanza, unajua hapa sasa hivi watu wanapiga sana kelele, sisi tumewacha wao wapige kelele, sitakuja kuonesha mziki kwenye pitch kwa sababu sisi tuna historia na ule uwanja. Ule uwanja tangu umekarabatiwa, Young Africans Sports Club ndio timu ya kwanza kwanza kupata matokeo pale. Ndio timu ya kwanza kushinda goli 3 kwa mchezaji huyu mmoja, kwa maana ya kupiga hat-trick. Si umeelewa? Kwa maana yake ukielezea mafanikio ya ule uwanja kwa sasa hivi currently, uwezi ukaitoa Young Africans Sports Club. Mtani anatokea wapi hapo? Simba Sports Club hapo anatokea wapi? Kwa timu gani aliyokuwa nayo? Kwa kikosi kipi alichokuwa nacho? Ana mapungufu yasiyopungua 5 ambayo mwalimu wetu ameweza kuyaona kwenye mechi zao 3 za ushindani. Kwa hiyo Gamondi anakwenda kutupa ushindi. Sasa hii mechi, kwa sababu sasa hivi ukitazama timu yetu iko nafasi ya kwanza, lakini tuna mchezo mmoja sisi tumemzidi mtani wetu. Kwa hiyo tukimshindilia hii mechi, tukimshona, manake sisi tunakwenda kukaa kileleni, na Yanga Afrika ikikaa kileleni ndio inakuwa imetoka hiyo. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Rais, hii ni kwa ajili yako. Hii mama ichukue hii siku kwako wewe kama ndo siku ya kuweka kipimo chako kwamba hawa watu wameshindana mara nyingi, wanatambiana mara nyingi, nani safari kuibuka mshindi? Sasa sisi tutaibuka mshindi kwa sababu tuna sifa nyingi Mheshimiwa Rais. Sio ndio mabingwa huyu mpaka sasa hivi, mabingwa watarajiwa, ndio mabingwa ambao wa msimu ulioisha, ndio tupo kwenye nafasi kubwa ya kuweza kufuzu kwenye group stage ya Champions League. Tupo kwenye matuzo makubwa huko kote tupo sisi. Wao wangekuwa bora si wangekuwepo? Wana ukuta wa biskuti Mheshimiwa Rais, sisi tuna ukuta wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Bakari Nondo Mwamnyeto, huko nyuma kuna Djigui Diarra, hapa katikati kuna nani? Ni mweke nani wake, nina Baka, lakini nina Jobu, na mweka Baka roho mbaya, afu Jobu namtupa huku pembeni, si umeelewa? Atasaidizana na mtu mmoja anaitwa Yao Kwasi Yao Yao Jeshi kule, namweka Lomalisa waziri wa maji. Mheshimiwa Rais, wewe una kabineti yako ya mawaziri, na sisi huku Yanga tuna mawaziri wetu wa burudani, tuna mawaziri wa maji, tuna mawaziri wa kufunga magoli na mawaziri wa ulinzi. Subiri hiyo siku Mheshimiwa Rais, utaona anachokisema. Kama naongea uongo, basi Jumapili Mwenyezi Mungu atuweke salama tuweze tukaishuhudia idadi. Hii mechi ina historia yake ndani yake. Si Yanga nataka tumpe heshima Mheshimiwa Rais bwana. Rais kafanya mangapi kwenye mpira wetu wa miguu wa Tanzania? Tumepata AFCON, si umeelewa eh? Lakini vile vile Yanga Afrika sasa hivi ndio imeingia kwenye kinyang'anyiro huko timu bora zile 10 za Afrika, Yanga ipo kwa ngazi ya klabu. Sasa haya yote yanatokana na nini? Yanatokana na hamasa ambayo Mheshimiwa Rais pia naye anaitoa. Sasa sisi kama Yanga nataka siku hiyo tutoe zawadi kwa Mheshimiwa Rais, na zawadi yake ni kwamba lazima Simba tuwashone, lazima Simba tuwashughulikie. Sioni mtu wa kumzuia Pacome, sioni mtu wa kumzuia Aziz Ki, sioni mtu wa kumzuia Max Nzengeli. Hizo nimetaja goli ngapi? Goli 3. Hii mvua inanyesha kwa ajili yetu. Wao wanasema mvua yao, hii sio mvua yao, mvua yetu sisi. Mvua yao kwa kawaida huwa inanyesha siku moja kabla ya mechi au siku ya mechi. Sasa hii tumeianzisha mapema kwa sababu tunataka tuhakikishe kila kitu kipo sawa. Unapomshughulikia mtu uhakikishe kwa, na hii mechi niwaambie, hii mechi tunataka ikiisha, mechi hii ikiisha, basi kule kwa upande wa pili kwa wenzetu watoe tangazo, watoe tamko, watoe taarifa kwa umma, lazima iondoke na mtu. Kwa hiyo niseme kwamba wanayanga niwaalike mje kwa wingi kwenye mechi hiyo tukawashughulikie. Hatuwezi kuacha. Hii ndio sehemu yetu pekee ya kumshughulikia kwa sababu ana mapungufu mengi. Timu yake inaruhusu goli nyingi, timu yake haina striker za kufunga. Umeelewa? Washazoea ile mama ni bebe, sasa safari ya abebwi mtu kwenye dabi. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Rais popote atakapokuwepo kwa muda huo, hebu atenge japo dakika 90 tu, tumuombe dakika 90 tu Mheshimiwa Rais, alafu uangalie. Umewahi kila siku unasikia Simba bora, Yanga bora. Tunataka uone kwenye hii dabi nani bora. Sasa sisi tunakwenda kukuheshimisha, tunakwenda kulipa kwa kile ulichowekeza kwenye mpira wa miguu kwa kumfunga huyu, maana tunaamini kabisa hiyo ndio furaha ya Watanzania, ndio furaha ya wananchi, na Yanga ndio timu ya wananchi, na wewe Mheshimiwa Rais unaongoza wananchi. Kwa hiyo maanake lazima wananchi wako wawe na furaha, na furaha inatokana na nini? Na ushindi utakaopatikana kwenye hiyo dabi.